Mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Tanzania TBC Dkt. Ayub Rioba amesema falsafa za Mwalimu Julius Nyerere dhidi ya mabepari zinapaswa kuendelea kuenziwa ili Afrika na Tanzania ziendelee kujidhatiti katika uhuru wa fikra na maamuzi ya kijasiri dhidi ya rasilimali na utu wake. Dkt. Rioba amesema ujasiri wa Mwalimu Nyerere umepata ufuasi mkubwa kwa Rais Dkt. John Magufuli ambaye misimamo yake imeitambulisha zaidi Tanzania nje ya mipaka yake. Katika mahojiano maalumu na mwandishi wetu Amini Mgeni, Dkt. Rioba anamulika chapisho muhimu lililoandikwa na Profesa Issa Shivji, Profesa Saida Othman na Dr. Ngwaza Kamata, wasomi mahiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wakimwakisi Mwalimu pamoja na falsafa zake.
Wanazungumzia kuhusu ni swala la mapinduzi, fikra za kimapinduzi zile ambazo baba wa taifa yeye aliamua. Leo hii ukizungumza na watu kuhusu beberu na nini, watu wanabeza. Lakini baba wa taifa aliamua kuwa na fikra za kimapinduzi tu kwamba hatuwezi kuwa tunapelekwa mzobe mzobe kwenye mfumo wa dunia ambao wazi dhahiri kabisa tunavyouona huu ni mfumo ambao umetengenezwa mahususi kinyonyaji miaka yote 500 ambayo kumekuwa na mawasiliano, maingiliano kati ya mataifa yale ya kibeberu na nchi zetu. Hii ni hazina kubwa ambayo imeongezeka katika maktaba za Tanzania, naamini itakwenda kwenye maktaba za nje. Kitabu kilichoandikwa na Watanzania wenyewe.
Hotuba yake ya mwisho Mwalimu katika Umoja wa Mataifa akiaga, alizungumza wazi kwamba wakipanga mipango mabepari, wakipanga mipango ambayo wao wanaona kwamba si sawa, watanyanyuka na nguvu kubwa na kusema kwamba hapana. Hii inatuletea taswira gani?
Rais wetu ameonyesha consistency, yani ameonyesha kutokuyumbayumba kwenye huu msimamo ambao baba wa taifa alikuwa nao, msimamo wa kizalendo wa kuamini katika sisi wa Afrika wenyewe kwamba tunaweza tukafanya mambo sisi wenyewe. Kuanzia hata kabla ugonjwa haujaja kusema tujitegemee, tuwe na viwanda ambavyo leo tunavyozungumza viwanda vinatusaidia kwenye kutengeneza vitu mbalimbali kama tulivyoona vya kukabiliana na changamoto ya corona. Na tumeona vijana wengi wa Tanzania wakijitokeza, hao wanatengeneza hiki, wanatengeneza hiki, mwamko, lakini ulianzishwa na Mheshimiwa Rais. Lakini la pili ni lile Mheshimiwa Rais kuendelea kuonyesha kwamba anathamini sana vitu vyetu sisi. Kwa hiyo umuhimu wa kile alichokuwa amesisitiza hata kabla corona haijaja kwamba tujitegemee, ambayo ndio ilikuwa dhana ya baba wa taifa, ambayo utaikuta humu ndani. Huu rebo huu wana mapinduzi wanaozungumzia wanazuoni wetu, tumeuona sana kwa Mheshimiwa Rais.
Dokta, tunamtazama Mwalimu hasa alivyopewa taswira katika nyaraka hizi muhimu zilizoandikwa na wasomi. Hotuba zake alikuwa akizungumza, zinazungumzwa, zinapenya mpaka katika mataifa mengine. Katika mapambano ya korona, hotuba ya Daktari John Pombe Magufuli kuzungumza vifaa vyenyewe kwamba vijaribiwe na vitizamwe na namna ambavyo vimetizamwa vimevuka mipaka. Unaona nyayo za Mwalimu zikijitokeza hasa katika misimamo kama Rais Magufuli?
Kabisa kabisa. Na hata watu wengi waliojadili, wako wengi tu, viongozi wengi kama walivyo hata wanazuoni wengine wamezoeleshwa kutembea katika mstari au katika reli ya hizi fikra za dunia ambazo zimetengenezwa hizi, ambapo tunadhani kwamba mawazo yote tunayapata kutoka kwa wale watu kule ndio yako sahihi. Ndio maana hata kama swala la dawa tukiambiwa imetoka Ufaransa tunashangilia kwamba hiyo dawa ni sawa au chanjo, lakini kwamba ukaambiwa imetoka Afrika au Nimri wametengeneza au profesa wa Tirdo ametengeneza, Profesa Hassan, watu wanasema hapana, hiyo Tanzania, hata kama imetengenezwa na profesa.
No.
Kwa hiyo naamini kabisa kwamba alichokifanya Mheshimiwa Rais katika kujaribu kusema hapana, hebu tuangalie.
Naam, mtazamaji, ni mahojiano maalum kabisa kati ya mwandishi wetu mtangazaji Tanzania TBC Dkt. Ayub Rioba, na kikubwa mtazamaji ni wakiangazia kitabu ambacho kimeandikwa na wasomi mahiri kabisa kutoka pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wakiangazia maisha ya Mwalimu Julius Nyerere pamoja na falsafa zake. Na kama bado mtazamaji hujapata kusoma andiko hili, basi ni wakati wa kulitafuta andiko hilo Ili uweze kufahamu zaidi kuhusiana na Mwalimu Nyerere, lakini vile vile pamoja na zile falsafa zake.